Bima Pub, urahisi wa maisha.
Cheza, cheza, cheza. Naomba tusimame tucheze kidogo. Simama wewe jirani. Cheza kidogo, cheza, cheza, cheza na mkono. Changamka, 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 changamka. Asante sana studio.
Studio, asante. Yaani mziki mtamu, halafu muda sio rafiki. Umewahi kusikia maneno ya Kiswahili anasema muda sio rafiki? Ni pale unapowekewa mziki mtamu kama huu. Kwanza ngoja nishuke hapa. Nishuke au nisishuke? Nishuke au nisishuke? Niwaambie wapi? Huku zaidi nakuja. Mmeataka wenyewe. Mnakumbuka hapa kuna binti hapa waliimba vizuri sana, mnakumbuka? Tuliwapa kitu. Sasa yamewakuta. Wale mabinti wako wapi? Njoni.
Kizwite Sekondari, Kizwite, kwaya Kizwite.
Kwa sababu hawa nisipofanya utaratibu wakapata chochote sasa hivi, kuna jamaa yangu na wajua watakuja kuwasaidia, lakini kwa masharti. Njoni hapa. Mliimba vizuri sana. Au ni mimi peke yangu? Waliimba vizuri au kuimba vizuri? Njoni hapa. Mko wangapi? Jipangeni hapa. Mnaona kamera zilipo? Mmewahi kupiga picha na mkuu wa mkoa tangu kuzaliwa kwenu? Njooni nyinyi mmefanya kazi yani. Wapiga picha tupangeni basi. Upande huu bado Hapo tumekaa vizuri. Tumekaa vizuri. Kuna binti yangu hata mmoja haonekani hapa. Wote wanaonekana eh? Nani mfupi? Njoo. Njoo hapa. Nani mwingine mfupi? Wewe uko mbele. Wale wenye mbegu mgogoro njooni wote huko. Mgogoro oye. Tunakunguta picha. Sekondari ya Kizwite. Sekondari ya Kizwite oye. Kukunguta picha na mkuu wa mkoa oye. Hebu kunguta picha wale watu wote waliokuwa wanawachukulia hao mabinti poa, kuanzia leo wakishaonyeshwa picha na mkuu wa mkoa wawakome hao mabinti kuanzia leo. Hapo vipi hapo? Sasa mko wangapi? 33. Mmeshakunywa soda? Mara ya mwisho mlikunywa soda lini? Mwaka juzi. Ilikuwa sherehe ya nini? Soda moja shilingi ngapi? Hiyo soda gani 1000 hiyo? Au ile kubwa? Kwa hiyo soda moja ikiwa shilingi 1000 na nyinyi mko 30 na ngapi? Nahitaji shilingi ngapi wote mpate soda moja moja? Jamani, sio 33,000. Mimi naambiwa 50,000, sio napigwa hapa. Nyinyi mnaninyuka. Baadaye na biskuti. Haya, sasa ngoja niwaambieni ukweli. Mimi bwana hela sina. Lakini mimi si mkuu wa mkoa. Alafu watu wanaongozana. Mimi naanzisha mchango hapa. Lakini sasa wale vijana wale watatu wale. Kuna vijana watatu waliimba imba hapa. Tuje tukawacha wana kiu.
Sumbawanga All Stars.
Kiu oye.
Oye.
Sasa mimi hela nawapa nyinyi, lakini baadaye na nyinyi mkawaone wale. Sio kwa masharti lakini. Muwasaidie. Wameimba nyimbo nzuri ya Mama Samia. Na nyinyi mmeimba nyimbo nzuri ya sheria.
Hawa hapa mkuu. Kampuni mbili tofauti hizi.
Huyu nani sasa?
Mkuu wa shule huyu. Mkuu wa shule Kizwite.
Bwana njoo bwana. Mimi usiniacheache sana mabinti hawa. Usicheze mbali. Mimi nione hivi hivi. Sasa nyinyi vijana mbona mnaogopa? Tena mbegu zenu nzuri, wote simama nyuma huko.
Haya, sogeeni pale.
Mmoja mbegu yake mgogoro kidogo. Sasa imekuwa 36. Kwa hiyo 36,000 wote mnapata. Haya, mimi naanzisha mchango hapa. Ili huu mchango uishe haraka, meza kuu kaa tayari. Maana kuna watu wengine wako hapa ni jamaa zangu. Mimi na marafiki wengi lakini malofa bwana. Sasa hii ili jukwaa kuu kwa kuwa nina wamudu. Bosi we ukipenda bosi. Sultani oye. Kunatakiwa kule kunatakiwa elfu. Bosi kapenda. Mimi bosi simgusi bwana. Hapa kuna pochi kubwa. Halina kitu lakini ndani kuna pochi nyingine ndogo ina chochote. Aya. Aya. Meza kuu oye. Mimi nilijua meza kuu hamwezi kuniangusha. We vipi? Bwana meza kuu bwana. Mheshimiwa mbunge oye. Na mbunge mwingine huku oye. Na mheshimiwa diwani. Mimi nifikiri koti la mheshimiwa diwani lina radi, kumbe lina chawa. Aha, mbunge oye. Afande Pendo. Mkurugenzi oye. Meza kuu ya leo safi. Sio wakurugenzi. Afande Jela. Basi wewe ngoja nikuache. Afande Jela akikasirika siku nikipelekwa jela mwanzo wangu jela utakuwa mgumu. Afande RPC. Kumbe koti la afande RPC halina radi, lina chawa. Haki ya Mungu. Haki ya Mungu. Haki ya Mungu. Wewe vipi? Mbona mpole sana? Mbona mpole? Katibu tawala oye.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mwakilishi oye. Leo watu waliosahau kulipa malazi leo meza kuu. Sasa kwanza nani atuhesabie? Njoo mama, huyu anataka kutuhesabia, mnamwamini? Huyu mnamwamini? Haya, tuhesabie kwanza hapa. Wanasema muda sio rafiki. Zihesabu kwanza, sisi tunakuamini. Hiyo laki kwanza ikunje kwanza peke yake. Si laki hiyo.
Tunawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ikunje kwanza peke yake. Umepata nyingine? Ngoja kwanza. Hiyo umeshakunja. Haya. Na wewe njoo kunja hii. Hapa hapa hapa, usiende mbali hapa.
Kampeni ya msaada, msaada wa kisheria. Kampeni ya msaada,
Hii 20.
msaada wa kisheria.
32. Asante kwaya oye. Ngoja kwanza nicheze nao hawa.
DJ weka mambo.
Weka vitu.
Sasa lini mtaniita Kizuta tufanye mazoezi? Halafu siku Mama Samia akija, si tumeshafanya mazoezi na nyinyi? Sijafanya mazoezi na wengine? Nitakuwa mkali, mimi si ndio mkuu wa mkoa. Nataka Mama Samia akija niwatake nyinyi tuliofanya mazoezi. Halafu mkija nyinyi ndio tumefanya mazoezi. Unajua mimi ni mkuu wa mkoa hapa. Mimi nikisema nyinyi mje kuna mtu atazuia? Alafu Mama Samia ana bahasha zito. Mimi nakuja pale na nyinyi hivi na hivi na hivi. Sasa mkichukua ile bahasha na mimi nikumbuke. Bahasha oye. Sasa tumepata ngapi? 232,000, na nyinyi mlikuwa mnahitaji tu 32,000, si ndio hivyo? Leo mna bahati sana, bosi wangu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa yupo hapa. Haki ya Mungu angekuwa hayupo. Mimi nachokumbuka nyinyi mlikuwa mnataka 32, ile 200,000 mimi nilikuwa niondoke nayo. Sasa niondoke nayo au sasa hela yenu hii hapa. Sasa ileteni kwanza. Siondoki nayo. Tumkabidhi nani? Mwalimu mkuu wa shule? Tumpe mlezi wa kwaya au mwalimu mkuu wa shule? Hapo sasa.
Wale vijana watatu sio wenzao na hawa, ni kikundi kinajitegemea.
Haina shida. Huyu ndio mlezi wa kwaya. Huyu ndio mnamwamini huyu. Maana mwalimu mkuu hamumwamini. Unajua mimi mkoa wa Rukwa sihami. Niende wapi? Haki ninavyoupenda mkoa huu. Hasa ni mko form gani? Ndio maana muogopi kusema kwa sababu karibu mnaondoka. Mimi ningekuwa form 2 nisingesema. Bana, wewe ndio mlezi wa kwaya. Unaitwa nani?
Mwalimu Ruben Andrew.
Wewe unaonekana ni mwaminifu bana. Sasa mimi nikuombeni basi. Nikuombeni, sawa? Mlivyoimba nyinyi vizuri, ndio nikasema nikutafutieni chochote. Sawa? Lakini sasa kuna wale wasela, unaona wale wasela kule. Mimi naomba nyinyi chukueni 200,000. Wale wasela tuwape ile 32,000. Hapo vipi? Au sio? Lakini kuna mmoja wenu kanuna, naogopa kumnyoshea kidogo. Wasela oye! Bwana njooni kabla wa mabinti hawajabadili mawazo. Fanyeni haraka. Mimi nimeambiwa hizi ni 32.
Ngoja nizihakiki.
Ndiyo mtu wangu. Kuna Tanzania alafu kuna Bongo.
Ziko 22.
Wacha utani. Basi rizika na ulicho nacho. Maanake huku kuna 200,000. Hii wenyewe wenye hela yao ndio wamesema wanaondoka nayo hii. Sasa wale waliohesabu ndio waliosema 32 ni hawa hawa wenye hii hela. Kumbe leo kuna shoti. Tumeshaigundua lakini iko kwako, sio kwa hao. Shoti oye. Bwana nao si wamepata? Sasa nyinyi ondokeni basi. Ni hapa hapa wafai sasa. Kidevu. Huyu ana kidevu kizuri kuliko mbuzi wa tambiko. Kidevu oye. Basi Mungu awabariki. Mwalimu mkuu, nimefurahi sana kukuona. Una vijana wazuri wanaimba vizuri sana. Muda sio rafiki. Pili, nyinyi nendeni sasa. Elena. Basi nyinyi nendeni sasa. Ndugu zangu Wanarukwa, kama mtakumbuka shughuli zetu kubwa na muhimu kama hizi, kama tu ambavyo tumeachiwa na waasisi wetu, mila na desturi yetu huwa tunaanza kwa dua. Tulijaribu kusoma dua lakini viongozi wa kidini hawakuwepo. Nilikuwa naomba kama wapo sasa hivi basi waje watuombee dua.
Ili tumalize salama. Kama hawapo basi bila shaka wana shughuli. Sasa mimi naomba kuuliza, hakuna Mtanzania mmoja hapa, mmoja Mkristo, mmoja Muislamu atusomee dua? Huyo hapo. Wewe sasa ni Mkristo au Muislamu bwana? Tupate na mmoja Muislamu basi.
Karibu sana.
Mmoja Muislamu naye aje atusomee dua. Huyo hapa. Unaona bwana? Alafu huyu Mkristo ana afya nzuri, lakini huyu Muislamu ana kifua kama kabati. Leo dua itupigi chenga. Tuombeni bwana dua. Ndivyo waasisi wetu walivyotuachia nchi hii. Tunaomba baraka alafu tunaendelea. Karibuni.
Naomba tusimame tuombe. Wetu na Baba yetu katika jina la Yesu.
Pastor Ezekiel anaingia Tanzania. Ni siku tatu za ishara, miujiza, maajabu na uponyaji tele na kuliombea taifa la Tanzania. Huduma ya New Life Prayer Center and Church Mombasa nchini Kenya na Rais wa Baraza la Mitume na Manabii Tanzania Daktari Joshua Mwatiara wanamleta Tanzania mtu wa Mungu Pastor Ezekiel katika mkutano wa siku tatu pekee mkoa wa Kilimanjaro. Eneo ni katikati ya Boma Ng'ombe na Kia, kituo cha Mijohoroni, kuanzia tarehe 14 hadi tarehe 16 mwezi wa 3 2025, kila siku kuanzia saa 2 asubuhi na kuendelea. Wamepona na kufunguliwa wengi, hauna sababu ya kuteseka tena.
Madhabahu ya kifamilia iliyotesa babake babu babako imekufikia, ivunjwe na nguvu zote.
Kwa maelekezo piga simu namba 0774 78 15 37. Watu wote mnakaribishwa.